Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa Al Amn TV, Amigo TV pamoja na Shamsuddin TV. Kwa mara nyingine tena tupo katika uwanja wa kimataifa wa ndege katika nchi ya Burundi, Melchior Ndadaye. Lengo likubwa ni kuja kumpokea ndugu yetu ambaye alituwakilisha vyema katika mashindano makubwa ambayo yaliweza kutendeka pale Tanzania katika jiji la Dar es Salaam Tanzania, na si mwingine ni Bwana Ishimwe Idrissa.
Na alhamdulillah, ndugu mpenzi mtazamaji, kama unavyoona na unavyoshuhudia, hivi ndivyo ambavyo anawasili na anafika shujaa wetu ambaye ni Idrissa Nishimwe. Karibu fuatiliana na sisi katika matokeo yote ambayo yatatokea katika hii siku katika uwanja huu wa kimataifa wa Melchior Ndadaye, uwanja wa ndege.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji, kwa mara nyingine tena tupo katika uwanja wa Melchior Ndadaye unaopatikana katika nchi ya Burundi katika jiji la Bujumbura. Tayari shujaa wetu ameweza kuwasili salama, alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Tuko na Bwana Nishimwe Idrissa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam wa rahmatullahi wabarakatuh.
Kwanza kwa niaba ya TV zote za Kiislamu katika nchi ya Burundi na wale ambao tumeweza kufika hapa, tunazitoa pongezi kubwa sana kwako kwa kuweza kuitangaza nchi yako, kwa kuweza kuitangaza Uislamu kiujumla katika nchi yetu ya Burundi. Tunasema hongera sana, Allah azidi kukuhifadhi.
Amin.
Tayari umewasili katika nchi ya Burundi kutoka Tanzania na tayari ulimwengu umeshuhudia, ima nchi ya Burundi imeshuhudia, ima Waislamu wa Burundi wameshuhudia, umeweza kuwa nafasi ya tano katika mashindano makubwa katika nchi ya Tanzania yaliweza kufanyika pale katika bara letu hili la Afrika. Unajisikiaje kuchukua nafasi ya tano katika mashindano makubwa kama yale?
Najihisi furaha, najihisi furaha sana, bali si kwa ujanja wetu, ni kwa ujanja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Naam. Sisi ni miongoni kwa watu ambao tulikuwa tunatangaza live katika channel ya YouTube katika Al Amn TV na TV nyingine katika nchi yetu ya Burundi, na tulivyokuona unaweza unapita pale mbele gisi ulivyosoma, tukawa tunachagua tunasema insha Allah kama Mwenyezi Mungu atajalia unaweza kuwa katika nafasi tatu za mwanzo, lakini vile vile nafasi ya tano si mbaya. Ulikuwa unajiona katika nafasi kubwa zaidi ya ile nafasi ya tano au imekuwa vipi?
Ndio, nilikuwa najiona mbali, na mashindano pia yakuwa rahisi, kwa sababu sio tuliachia kazi majaji wakafanya kazi yao. Alhamdulillah, nikapata nafasi ya tano.
Naam, tayari umewasili katika nchi ya Burundi. Kuna watu ambao wameweza kuja kukupokea. Watu hawa wanapenda wajue ni umefika salama, hali yako ni nzuri. Maana naona uongeaji wako ni maswali nakuuliza, lakini unajibu kiuchache. Inaweza kuwa ni mchoko ima ni nini?
Alhamdulillah, inawezekana ikawa ni mchoko kwa sababu nimetoka Tanzania saa 10 usiku nikafika saa 1:30 Ethiopia, nimeikaa muda si mrefu.
Naam.
Inawezekana ikawa ni mchoko pia.
Tayari umekuwa mwakilishi wa nchi yetu ya Burundi na tayari Waislamu macho yote yako kwako. Unatarajia nini kwenye mashindano mengine ambayo unaweza kutuwakilisha katika nchi yetu hii ya Burundi? Matarajio yako ni yapi?
Tarajia kutoka wa kwanza insha Allah.
Inshallah.
Insha Allah, Allah kuwekee wepesi kwa hilo.
Amin.
Tayari umechukua Uislamu ama Qur'ani ya Burundi umeweka katika ramani nyingine ambayo tulikuwa daima hatujawahi kupata. Hivi unadhani kuna changamoto ambazo unaweza kuwa uliziona kule Tanzania ambazo zilikuwa zinasababisha pengine Uislamu na Qur'ani ya Burundi haijaingia katika ramani ya mutasabikuna ambao watakuwa mbele?
Changamoto zilikuwepo, naam, changamoto zilikuwepo kwa sababu huwa yale ni mashindano makubwa na wale ambao wanaitishwa kuja kuyashindana pale washiriki wanakuwa sio watu rahisi. Unakuta wanakuja kushindana na mtu amehifadhi qiraati zote, alikunywa Shatibi. Sisi tumekunywa qiraa moja moja tu na tukizidisha ni qasri munfasil. Lakini alhamdulillah nimeweza kujiamini nikasoma kwa tawassutul munfasil ya kwangu. Alhamdulillah, Allah kanipa nafasi.
Uongozi wa Kiislamu katika nchi ya Burundi, ima Waislamu wote katika nchi ya Burundi wafanye nini ili nyinyi ambao mnaweza kutuwakilisha katika mashindano makubwa kama haya muweze kuwa na bidii, muweze kuwa vizuri, muweze kukamatwa vizuri ili muweze kutuwakilisha vyema. Unahisi kuna kitu gani kinakosa katika nchi yetu ya Burundi?
Tunakosa madaktari wa Qur'an, tunakosa wale mashekhe wakubwa tunaweza tukawasogelea, unakuta wengi wao ni wachache. Alhamdulillah, pako Sheikh Dustur, pako Sheikh Majaliwa, Na wao ni watu afu kisha ni wachache hao wawili, pako Sheikh Mashaka bado hajamaliza na wengine wao wangali wanasoma. Insha Allah ni kuombea kwa Mwenyezi Mungu waweze kujikaza wakamaliza mbio ili tuweze kuwasogelea. Na bila kumaliza, ningependa walikuwa wanatutafutia kwa sababu nchi zingine kama Tanzania huwa wanakuwa wanatoa madoktor Masri wanakuja kama fi sabilillah, kisha Waarabu wanawalipa wao. Ingekuwa bora zaidi wakatuletea, kwa sababu huku wanapenda kutuletea wa lugha tu, hawatuletei wa Qur'an. Ingekuwa bora zaidi wanatuletea wa qiraati zote na sisi tukazikunywa, itakuwa bora zaidi sana.
Alhamdulillah, umeweza kupata ni mdali wa silver na certificate hii nzuri, Allah kulipe kila la kheri.
Amin.
Kuna kitita ambacho ulipata, unaweza kuturudilia hemo katika hizi TV tukaweza kukisikia tena?
Nadhani wenye wamesikia wamesikia, sio mpaka nirudi yenu.
Hivi inaweza kuwa ni mara ya kwanza unapata kitita kulingana hivi katika umri wako katika maisha yako?
Naam. Ni mara ya kwanza, ni mara.
Katika misabaka ambayo umeshafanya, ni mara ya kwanza unapata kitita cha kulingana hivi?
Naam, ni mara ya kwanza, mara ya kwanza.
Na kama Idrissa ambaye umehifadhi Qur'ani, nini unaweza kuwa umeandaa labda kwa ajili ya Qur'ani?
Kufuturisha watu, kufuturisha watu inshallah. Kama shukrani.
Inshallah. Allah kulipe kila la kheri.
Naam, ni kijana Idrissa ambaye ameweza kutuwakilisha vyema katika nchi ya Tanzania na ameweza kuwasili vyema katika nchi ya Burundi, na tunaweza kumruhusu aende kupumzika nyumbani, na imani maswali mengine tutaweza kufanya naye kipindi ikiwa amepumzika inshallah kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu.
Inshallah. Mpenzi mtazamaji wa Shamsuddin TV, bila ikhtisar, hivyo unavyoona ndivyo ambavyo mambo yalivyokuwa. Alhamdulillah, mshiriki wetu, mutasabiqu wetu, shujaa wetu ambaye ametuwakilisha katika musabaka wa Al-Hikma Foundation, Bwana Idrissa Nishimwe, hivyo ndivyo ambavyo amewasili, amefika salama alhamdulillah. Kitita ambacho amekuja nacho amekuja pia kimetimia, na yeye afya yake yuko vizuri alhamdulillah. Shamsuddin TV kama vile ambavyo ilishikamana naye katika safari yake kumsindikiza kwenda kusafiri kwenda katika mashindano, na leo tumehitimisha jukumu letu ama wajibu kwa mapenzi yetu kuja kumalizia kumpokea katika kutoka kufanya katika mashindano makubwa hayo ya Qur'ani katika nchi ya Tanzania. Hivyo tunakuomba wewe ambaye ni mpenzi mtazamaji wa Shamsuddin, endelea kutufuatilia na endelea kufuatilia vipindi vyote ambavyo vinapita katika Shamsuddin TV, hasatan vipindi vya dini ambavyo vinakupitia kila siku. Usisahau kushare na subscribe katika TV yetu pendwa ya Shamsuddin. Mimi ni Ishaq Lut nikiripoti nikiwa hapa katika uwanja wa ndege wa Melchior Ndadaye jijini Bujumbura, Burundi. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.